Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea dabi ya Kariakoo, kila timu inakuja kwa namna yake na kila timu inawadhoofisha wapinzani wao kwa kila namna, ili mradi tu waweze kupata ushindi kwenye mchezo huo. Tunafahamu ni mchezo mkubwa, ni dabi nambari 5 ndani ya bara la Afrika. Ni mchezo ambao unatazamwa ndani ya Afrika, ndani ya Afrika ya Mashariki na ndani ya Tanzania. Ni mchezo ambao unashika mioyo ya mashabiki wengi ndani ya Tanzania. Ile kuzimia mara kwa mara inatokea tu ni kutokana na namna ambavyo mioyo ya mashabiki yao wanakuwa wameiweka rehani kuhusiana na mchezo huo. Taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba klabu ya Simba tayari imekamilisha mazungumzo na mchezaji Victorien Adebayor kwa ajili ya kumsainisha mkataba. Hivyo ifikapo mwezi Julai atasaini mkataba wa miaka 3, ambapo klabu ya Simba kwa sasa inakamilisha taratibu za kuzungumza na klabu ya HB Køge ya nchini Denmark ili iweze kumwachia mchezaji huyo, kwani mpaka sasa Victorien Adebayor anacheza kwa mkopo ndani ya klabu ya Gendarmerie akitokea ndani ya klabu ya HB Køge. Na nikukumbushe tu kwamba mwenyekiti wa klabu ya HB Køge Ruud aliweza kueleza yeye mwenyewe kwamba endapo kuna timu itatoa dau nono, basi watakuwa tayari kuweza kumwachia mchezaji huyo ambaye mara nyingi wamekuwa wanamzungusha kwa ajili ya kukuza zaidi kipaji, wakiamini kwamba miaka ya mbele watasaidiwa zaidi na mchezaji huyo, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kwa upande wao, hivyo wanatarajia kuweza kumuuza. Hivyo tayari Simba imezungumza na mchezaji huyo Victorien Adebayor na mambo muda wowote yatakuwa sawa. Lakini pia inasemekana kwamba CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amempa mwaliko mchezaji huyo Victorien Adebayor kuja nchini Tanzania kushuhudia dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi na kusalimiana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu Adebayor tayari amekubali kujiunga na klabu ya Simba kwa msimu ujao. Hivyo kwa sasa Simba wanasubiri majibu ya mchezaji huyo kwa siku ya kesho juu ya ujio wake siku ya Jumamosi ndani ya Tanzania, kwani yeye binafsi tayari amekubali kuja Tanzania, hivyo anasubiri maombi yake aliyoyatuma ndani ya klabu ya Gendarmerie ambao ndio anaichezea nchini Niger. Endapo watamruhusu mapema, basi klabu ya Simba itaweza kujibiwa leo au kesho pia ya mchezaji huyo kuja ndani ya Tanzania. Lakini pia Simba wanachosubiri ni majibu yatoke leo ili mchezaji siku ya kesho Ijumaa aweze kuanza safari ya kuja ndani ya Tanzania na Jumamosi afike hapa aweze kupokelewa na baadhi ya mashabiki au na baadhi ya viongozi, aweze kushuhudia dabi ya Kariakoo. Hii yote klabu ya Simba wanachokifanya ni kuweza kuona namna ambavyo mchezo huo unakuwa ni mkubwa, lakini pia Adebayor aweze kuzoea kile ambacho atakutana nacho pale ambapo wanakwenda kukutana na klabu kubwa kama ya Yanga. Hiyo yote wanaifanya ni kutokana tu na Victorien Adebayor kuwa na mapenzi na klabu ya Simba, lakini pia yeye mwenyewe ukitazama peji yake namna ambavyo anaposti Simba mara kwa mara, unaona kabisa kwamba Victorien Adebayor muda wowote atakuwa ndani ya miamba hiyo, kwa sababu tayari amekubali kusaini na tayari amepokea mwaliko. CEO Barbara Gonzalez ndiye ambaye alimtumia mwaliko huo. Hizi zote ni mbwembwe kuelekea mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Kila timu inakuja kwa namna yake. Kesho utasikia haya, kesho kutwa utasikia haya, na hayo ndiyo ambayo yanaendelea. Una lipi la kuzungumza juu ya klabu ya Simba kuweza kumpa mwaliko mchezaji ambaye anatajwa kuja kujiunga msimu ujao, Victorien Adebayor? Hii yote ni kuwaaminisha zaidi mashabiki kwamba mchezaji huyo ni mali yao kwa msimu ujao. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.